Yule ambaye anayekwenda kwa shetani aka Yunus kwa watu ambao hawaelewi akizungumzia nyayo pia hatumsahau na tiba
Ambaye tazameni baada ya kwenda ndugu yangu Muislamu, sababu ambazo za kuhusiana na matibabu leo hii kuandalia ambayo inayorekebisha, inayotibu,
baada ya kwenda uamini ya kwamba hakuna mwanadamu yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa shetani.
Mtume alayhi salatu wassalam anasema ambaye anayeweza isipokuwa ni kwa matashi ya Ta'ala ambaye Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye aliyetujalia tukakutana tena katika kipindi chetu cha Alwaqafatu Tarbawiya fil Qur'anil Karim. Ndugu zangu katika imani, ni wasaa wetu wa kumshukuru Allah tena kwa kutupa afya nzuri na kutuneemesha na mambo mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa bure. Ni wasaa wetu ndugu zangu katika imani kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yote ambayo aliyotujalia. Kubwa zaidi pia tusiache kumshukuru Allah kwa kutujalia kuwa ni Waislamu, kwa sababu wengi miongoni mwa makafiri hawajijui kwa nini wao ni makafiri. Wamezaliwa tu wakafuata vile ambavyo wazazi wao walivyokuwa wakifanya. Lakini wewe na mimi, Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ametupa neema ya kuwa ni Waislamu. Baada ya kutupa neema ya kuwa ni Waislamu, tukawa tunafanya ibada mbalimbali kwa msingi wa sisi kuwa ni Waislamu, zikawa zinapokelewa zile ibada na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Ndugu yangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa sisi ni Waislamu, pia tumshukuru Allah sisi kuwa ni katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakushindwa kutuweka kuwa ni miongoni mwa Mayahudi tukawa ni wenye kukhalifu na tukawa na nyoyo ngumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakushindwa kutuweka katika kaumu Lut. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakushindwa kutuweka katika watu ambao ni waovu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe ndugu yangu Muislamu na mimi kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena kuwa ni katika wale ambao tuliofuata dini ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu yangu katika imani, mpenzi mtazamaji wetu wa TV yetu ya Afrika, karibuni tena katika kipindi chetu kinachoendelea cha Alwaqafatu Tarbawiya fil Qur'an al-Karim. Tulizungumza ndugu yangu katika imani katika vipindi vilivyopita juu ya swala zima ya malezi ya moyo, ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoulea moyo wako kwa kukuwekea wazi vitu ambavyo vinavyohuisha moyo na vitu ambavyo vinavyouangamiza moyo. Ewe ndugu yangu katika imani, kwa nini tumeweka tarkizi kubwa katika tarbiyatu ruh, kuweza kuulea moyo? Kwa sababu moyo ndugu zangu ndio general wa mwili wako, ndio rais wa mwili wako, ndio kiongozi wa mwili wako. Kama tulivyosema katika halaka zilizopita, Mtume alayhi salatu wassalamu anasema, ala wa inna fil jasadi mudgha, fahamu ya kwamba hakika ndani ya kiwiliwili chako kuna kijimnofu, kuna nyama. Idha saluhat, Pindi ile nyama inapotengamaa ikawa sawa, salaha aljasadu kullu, basi na mwili mzima unakuwa uko sawa. Wa idha fasadat, na mwili unapoharibika, fasada aljasadu kullu, na mwili wote mzima unakuwa umeharibika. Ala wa huwa alqalb. Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja akakwambia kwamba fahamu nyama hiyo ambayo iko katika mwili wako ni moyo. Ndugu zangu katika imani, sasa ni wasaa wetu katika kipindi chetu hiki kujitahidi kuangalia huu moyo na kuweka wazi mambo mengi ambayo yanayofanya moyo huyu kuwa ni imara na kuwa ni safi, ili kuweza kuipokea sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukizingatia katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alayhi salam alikaa Makka takriban miaka 13 akiulingania huu moyo, watu wafahamu kwamba ni nani Mwenyezi Mungu, watu wafahamu kwamba ni zipi kazi za Mwenyezi Mungu, watu wafahamu ya kwamba ni upi ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kana yad'u Allah Subhanahu wa Ta'ala ila tauhid. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akilingania watu wamjue Mwenyezi Mungu, wampokeshe Mwenyezi Mungu, nyoyo ziweze kuwa sawa, nyoyo ziweze kulingania, nyoyo ziweze kuelekea, ili mengine nayo yafuate. Bimaana ya kwamba ndugu yangu katika imani, ikiwa moyo wako una matatizo, ukiwa moyo wako unaumwa, basi hautaweza kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe, akakupa wewe bure kwa manufaa yako na kwa manufaa ya nafsi yako, siku ambayo Mwenyezi Mungu atakapokulipa pepo bure kabisa kwa yale ambayo ulikuwa ukiyafanya. Mungu amekupa afya, Mwenyezi Mungu amekupa sheria, akakupa Qur'an, akakutumia mitume, hukumlipa Mwenyezi Mungu tena na kuongezea kukwambia kwamba ibada zako wewe unazozifanya hazimnufaishi Mwenyezi Mungu kwa chochote. Ewe ndugu yangu katika imani, leo Mwenyezi Mungu akituwezesha tunaingia katika aya nyingine mpya. Tuangalie aya hiyo inatulea nini, inatuelekeza nini, inatutaka sisi tuwe vipi baada ya kuwa tumeshaufahamu moyo, baada ya kuwa tumefahamu mambo mazuri ambayo yanayoimarisha moyo. Bila shaka ninaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia akakubadilisha kiasi kikubwa sana moyo wako ukaelekea. Sasa tuje tuangalie katika aya zingine ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kama nusra na fathi kwetu sisi, ili tuweze kujipatia pepo kwa wepesi. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratu Tahriim amezungumza aya takriban 3. Aya hizi ni muhimu sana kwangu mimi na ni muhimu sana kwako wewe. Tutajaribu kufafanua aya hizo na kuingia in deep, kuingia ndani kuweza kuchukua zile siri zake ili tuweze kufaidika na tarbia ambayo iliyokuja ndani ya aya hizo. Ndugu zangu katika imani, tuwe sote kabisa. Pia nakukumbusha usisahau peni yako ndugu yangu Muislamu, usisahau peni yako, usisahau daftari yako. Andika faida ambazo unazoziona zinakufaa ili uweze nawe kuwafaidisha wenzako ambao utakaokwenda kuongea nao, wenzako ambao unaozungumza nao, wenzako ambao unafanya kazi nao, ili nao pia waweze kufaidika na wewe, kwa sababu unapofahamu kichache kitu kidogo, unapofahamu kitu kidogo katika mambo ambayo ni ya Uislamu, basi ni haki juu ya wale ambao wasiofahamu wewe uwafikishie na uwafahamishe na uwafafanulie. Ndugu yangu katika imani, kabla tujaingia katika aya hizi, nikukumbusha kitu kimoja kwamba television hii ambayo inajitahidi na kutoa kile ambacho ilichokuwa nacho ili kukufaidisha wewe, yani tunaweza tukasema kwamba ni katika vitu ambavyo wewe siku ya kiyama utakuja kuulizwa. Ni neema, kwa sababu asili kwamba unapokataza jambo kwamba hili hapa usifanye, jambo hili ni haramu, jambo hili usifanye, yani vitu hivyo unapokatazwa unatakiwa ulete mkabil. Sasa ikiwa vitu hivi nisifanye, sasa nifanye nini? Tunakwambia kwamba televisheni ambazo zinazoonyesha vipindi ambavyo ni vichafu, vipindi ambavyo vinaeneza mmomonyoko wa maadili, vipindi ambavyo unapoviangalia moyo wako unazidi kufifia, vipindi vya miziki, Vipindi vya mafilamu ambayo hayana maana, mafilamu ambayo yanahamasisha watu ujambazi, mafilamu ambayo yanafundisha watu namna ya kuiba, mafilamu, yani vipindi ambavyo vinamhamasisha mwanamke wa Kiislamu kwamba asimuogope kijana pindi watakapoonana, ajue kwamba yeye ni jasiri, anaweza akaongea mambo ambayo yatawapelekea katika uzinifu. Ni vipindi ambavyo kwa kweli ndugu yangu Muislamu unatakiwa uwe makini sana na hizi television, kwa sababu makafiri waliposhindwa kuupiga vita Uislamu, makafiri waliposhindwa kuupiga vita Uislamu kwa silaha zao na kwa nyenzo mbalimbali, basi walikimbilia katika vyombo hivi vya habari, matelevision, magazeti, maredio, kukupoteza wewe ndugu yangu katika imani. Sasa TV yetu ya Afrika imekuja ni fath kwako wewe Muislamu, kwako wewe ndugu yangu, uutumie muda wako kufaidika na mambo ambayo yatakayokusaidia akhera, kwa sababu dunia ni shamba la kesho akhera. Mtume alayhi salatu wassalam anasema ad-dunya mazra'atun lil-akhirah, dunia ndugu yangu katika iman ni shamba la kesho akhera. Sasa TV hii inakuonyesha mukabil, inakupa mukabil kwamba ikiwa vitu hivyo Uislamu umekukataza, basi imekuja fathi kwamba utoe wakati wako, utoe muda wako ili kuweza kufuatilia vipindi ambavyo vinavyoendelea vya mawaidha ya Kiislamu ndani ya TV yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aimarishe, aikinge na mahasidi, aikinge na watu wabaya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape taufiki wale ambao wanaosimamia TV hii na kuweza kutoa wakati wao ili kukufaidisha wewe ndugu yangu katika imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje katika Sura Tahrim? Kabla hatujaingia katika Sura Tahrim kuzungumzia aya hizi, Sura Tahrim ni sura ambayo imeshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuongea baadhi ya mambo yaliyotokea ndani ya Baitun Nubuwa. Kuna matatizo ambayo yalijitokeza ambayo yanaonyesha pia juu ya ukamilifu wa mwanadamu na sio juu ya upungufu wa mwanadamu, kwa sababu wanachuoni wa ilmu al-ijtimaiya, wanachuoni wa ilmu ya society wanasema kwamba unapooa mwanamke, yule mwanamke unapomuoa mkaanza maisha ya ndoa, basi unapoona kwamba mwaka, miaka miwili, miaka mitatu inapita, yani katika mazingira ambayo hakuna aina yoyote ya mzozo baina yako wewe na mke wako, basi ujue bado kuna kijimatatizo, kwamba baina ya watu wawili kuna mmoja anaishi kwa maslahi ya mwingine. Maneno haya wanachuoni wa ilmu al-ijtimaiya wanakusudia nini kusema hivi? Wanakusudia kwamba ndugu yangu Muislamu, kwamba katika maisha kuna mgongano, kama vile vile Waswahili wanavyosema, sahani zinapokaa pamoja haziwezi kuacha kugongana. Sasa wewe na mke wako yanaweza kutokea matatizo madogo, mzozo mdogo, lakini pia isiwe kwamba mzozo huo ni sababu ya wewe na yeye kugombana na kuachana na kupeana talaka. La, bali ni mtihani mdogo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuletea ili kujua kwamba mwenzangu kweli ananipenda. Swala la wivu ndugu zangu katika maisha ni swala muhimu sana. Aya Suratu Tahrim miongoni mwa aya zilikuja kukuwekea wazi wewe, kukufundisha wewe ni namna gani matatizo yanapotokea mmoja anaweza kutanazal juu ya haki yake kwa maslahi ya maisha na kwa maslahi ya familia. Ndugu yangu katika imani, kiufupi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amezoea kula asali kwa baadhi ya wake zake, lakini baada ya kufahamika kwa baadhi ya wake wengine kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita kwa nyumba ya mke wake fulani anakunywa asali na nini, wale wengine wakapata wivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoingia kwa mama yetu Aisha, mama Aisha akamwambia, wewe umetumia kitu gani? Mbona vitu ulivyotumia sio vizuri? Nasikia harufu mbaya kwako wewe. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, yeye Aisha, hakika chakula nilichokitumia nimekunywa asali kwa mke wangu fulani. Akasema hapana. Na wake zake wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamlaumu, kwa nini hivi na matatizo madogo ndani ya familia. Mtume alayhi salatu wasallam akasema, mimi bwana kama ndio hivyo asali tena sinywi. Wajua mimi nakupenda sana mke wangu, sitaki tena nikuudhi na nini. Kama ni tatizo ni hiyo, basi mimi siendi tena kunywa. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ni namna gani wewe unaweza kutanazal kwa maslahi ya familia yako. Ewe ndugu yangu katika imani, Maisha ya ndoa ni maisha marefu sana, yana matukio mbalimbali, yana mitihani mikubwa, lakini yule mwenye kufaulu katika mitihani ni yule ambaye yuko tayari kutanazal, yuko tayari kuiacha haki yake kwa maslahi ya familia yake na kwa maslahi ya maisha yake na kwa maslahi ya baadhi ya mambo muhimu ambayo anayoyafanya baina yake yeye na mama watoto wake. Ndugu yangu katika imani, Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kusema kwamba mimi kama ndio hivyo sinywi tena asali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremshia aya akamwambia, ya ayuhan nabiyyu, ewe Mtume, lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, kwa nini unaharamisha mambo ambayo ni halali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuhalalishia? Tabtaghi mardhata azwajik, eti ili upate radhi za wake zako. Ndugu yangu katika imani, aya hii sasa kuanzia hapa ilikuja ikazungumzia mambo ambayo yanatokea ndani ya Baitun Nubuwa. Ninakuhusia pia uipitie aya hii ndani ya tafsiri yako ya Sheikh Abdullah Faris rahimahullahu ta'ala ili uweze kufaidika zaidi. Lakini mimi kitu ninachokikusudia, sitaki kuzungumzia Baitun Nubuwa kwa sababu katika maustadhi wetu ambao watakaopita kuna watu watakuja kuzungumzia Baitun Nubuwa na Ummahatul Mu'minin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe pia halaka zetu hizo tusizikose. Ni faida ndugu yangu kwako wewe. Sasa miongoni mwa aya zilizoshuka kuja kuwalaumu wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam zilishuka nyingi mpaka mwisho Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, mbona kwamba asa Allahu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayyibatin wa abkara. Mwenyezi Mungu akateremsha aya nyingi akiwalaumu wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wanachokifanya sio kizuri, mpaka akasema Mwenyezi Mungu ikiwa atawaacha nyie wake zake akiwapa talaka, basi Mwenyezi Mungu atamuozesha wake wengine ambao wanaswali sana, wanafanya ibada sana, wanafunga sana, wanamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu awaghufirie madhambi yao sana, tena thayibatin wa abkara. Sio nyie tu kwamba miongoni mwenu kuna wanawake ambao ni mabikra, miongoni mwenu kuna wanawake wameolewa tayari, walikuwa wameshaolewa pia, kwamba msijifahari kwamba mko peke yenu, wako wengi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia thayibatin wa abkara, Mwenyezi Mungu atamuozesha mabikra na atamuozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam wanawake wengine wakubwa wakubwa ambao sio mabikra. Ewe ndugu yangu katika imani, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kuzungumzia mambo yanayohusu nyumba ya utume katika masuala madogo madogo yaliyotokea ambayo pia ni dalili ya ukamilifu katika maisha ya ndoa, alizungumza aya ambazo ziligusa sasa Baitun Nubuwa wa ghairi baiti nubuwa, zawju rasul wa ghairi zawji rasul, ar-rasul wa ghairi rasul, as-sahabiyun wa ghairi as-sahabiy. Mwenyezi Mungu baada ya kutoa ilaji ya matatizo madogo ambayo yaliyojitokeza ndani ya nyumba ya utume kupitia kwa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza vitu vingine muhimu sana. Vitu hivyo havikumgusa mtume peke yake, vilimgusa mtume na wengine. Havikumgusa mke wake mtume, wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na wanawake wengine. Yani vitu hivyo havikuwagusa watoto wake Mtume alayhi salatu wasallam, bali na watoto Waislamu wote duniani. Mwaijua aya hii ndugu yangu katika imani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja akasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alayha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mwenyezi Mungu akaendelea baina ya aya hii akataja aya nyingine ambayo haituhusu sisi Waislamu, akasema ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja Aya nyingine ambayo ni muhimu sana kwako wewe ndugu yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli. Asa rabbukum, mkifanya hivyo kwa hakika, mkifanya hivyo kwa yakini kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Asa Allahu an yukaffira ankum sayiat, Mwenyezi Mungu atakusameheni madhambi yenu. Wayudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na kisha Mwenyezi Mungu atakuingizeni katika pepo ambayo inapita chini yake mito. Ndugu yangu katika imani, aya hizi tatu tutasimama katika aya hizi, tutajaribu kufafanua na tutajitahidi kuziweka kama ni sehemu ya tarbia, kwamba ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatulea ili tuwe. Ewe ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba na akatuweka katika dunia, hakutuacha bure, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutumia mitume. Ile mitume ambayo aliyotutumia, ndugu zangu katika imani, wakaja wale mitume kuweza kutubainishia njia ya haki. Hiyo njia ya haki, ndugu zangu katika iman, ni wajibu sisi kuifuata. Iwapo mtu kama hataifuata hiyo njia, basi yeye atakuwa amepotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na watu wenu kutokana na moto. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja sifa za huo moto, akasema waquduha nnasu walhijara, na kuni za huo moto ni mimi na wewe pamoja na mawe. Haya mawe ndugu zangu yanayozungumzwa hapa, baadhi ya wafasir ukiangalia katika kitabu cha Tafsirul Quran al-Azim cha Ibn Kathir, anasema mawe yanayokusudiwa hapa ni yale mawe ambayo yanayowaka sana, yale ambayo ni katika jinsi ya yale mawe yaliyokuwa yakitumika zamani kuendeshea treni, yanaitwa makaa ya mawe kwa sababu yanawaka sana. Lakini aya haikufafanua kwamba ni makaa ya mawe ama si makaa ya mawe, lakini kitu cha muhimu ni kwamba ni mawe na wala sio khiari ya tatu. Ndugu yangu katika imani, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuita kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini? Hakusema ya ayuhannas, ya bani adama, ya atba'a rasul. Hakusema enyi watu au nyie, au hakusema enyi kizazi cha Adam, au hakusema enyi mliomfuata mtume. La, amewaita Waislamu kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini. Wanachuoni wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotumia neno hili kuwaita Waislamu, basi huwa anakusudia, yani wito huu huwa unalenga vitu vingi sana kwa Muislamu ambaye anaisikia wito huu. Jambo la kwanza kabisa, tanbihun wa laftu dhihni ila ma sayuqal. Mwenyezi Mungu anapotumia ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, jambo la kwanza anataka kukuzindua wewe uweze kusikiliza kwa makini kabisa kile ambacho Mwenyezi Mungu atakuja kukwambia. Maneno ya Qur'ani yote yako kwa hikam. Tusifikirie kwamba Mwenyezi Mungu ameweka vitu tu basi kwamba kaviweka tu. La, kila kitu kina hikma yake. Mwenyezi Mungu anapokuita ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, anakusudia kwanza uzinduke, ufahamu kwamba Mungu anataka kukwambia nini wewe. Jambo la pili kabisa, miongoni mwa vitu ambavyo anavikusudia Mwenyezi Mungu kukuita ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, asema at-tadhkirun bima sayud'a al-imtithal. Umeona, anasema ni kukukumbusha wewe kuwa makini sana kwa vile ambavyo utakavyoambiwa miongoni mwa mambo ya wajibu wewe unayotakiwa kuyafuata.
Anaposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, basi wewe jiandae kwamba kuna kitu kinatajwa alafu wewe ni wajibu kwako wewe kukifuata. Bimaana ya kwamba yale yanayotajwa baada ya ya ayyuhalladhina amanu ni wajibu kwako wewe Muislamu uyafuate. Kwa hiyo kuwa makini kabisa kwamba mbele ya aya hiyo kutatajwa kitu ambacho wewe unaombwa kukitekeleza. Wabilmunasaba kwamba ikiwa aya hii imekuja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuita kwa sigha hiyo, kwa matamshi hayo, basi tujue kabisa dhahiri ya kwamba kuna mambo mbele yake tunaombwa sisi tuyafuate. Kuna tarbia ndani ya Qur'an ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuomba sisi, anatutaka sisi tuweze kuifuata. Tuwe makini hapo hapo ulipo, wala usiondoke, ili uweze kufaidika, uweze kunufaika kwa yale ambayo yatakayotajwa mbele yake. Hikima ya tatu ndugu yangu, katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayakusudia pindi anapotumia tamko ya ya ayyuhalladhina amanu, asema ishara, ndani yake kuna ishara ila naqli madhumuni alaya, kuna ishara ya kuihamisha, yani madhumuni alaya wa annahu la yutiquhu illa mu'min, kwamba yale yanayotajwa mbele ya ya ayyuhalladhina amanu kafiri wa aina yoyote hawezi kuyatekeleza, mnafiki wa aina yoyote hawezi kuyatekeleza, Myahudi ambaye aliyekataa haki hawezi kufuata, hawezi kutekeleza. Kinyume chake kwamba linapotumika neno hili la ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, basi Mwenyezi Mungu anakusudia kwamba yanayozungumzwa baadaye hakuna yoyote ambaye anayeweza kuyatabik, anayeweza kuyafuata isipokuwa ni mu'min peke yake. Ewe ndugu yangu katika imani, hikima nyingine ya nne ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaikusudia pindi anapokuita wewe ndugu yangu Muislamu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, anasema itlaqu nidaa almu'min fihi tasliya lilmu'minin, ndani yake kuna kulewazwa, kuna kubembelezwa kwa Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia ni namna gani anavyotupenda. Ewe ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu anatupenda, ndio maana anatuita kwa majina mazuri na anatulingania tuitane majina mazuri, tusiitane majina mabaya. Mwenyezi Mungu mpaka anakuambia enyi watu mlioamini, enyi watu mlioamini, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Mwenyezi Mungu anatulewaza kutuita majina mazuri. Mpaka hapa ndugu zangu katika imani, tutaendelea katika kipindi kitakachokuja ili tuangalie sasa hayo Mungu anatuambia ni mambo gani. Usiondoke hapo ulipotoka. Weka remote yako kwenye TV Africa ili uweze kufaidika, uweze kunufaika, uweze kupata tarbia, malezi mazuri Mwenyezi Mungu anayotaka uishi nayo katika haya maisha ya dunia. Jazakumullahu khairan ala husni istimaikum. Mwenyezi Mungu akuzidishieni kila khairi kwa kukaa na kutusikiliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sababu ambazo zinapelekea mtu kuwa na moyo mgumu, kuwa na moyo ambao hauko tayari kupokea mawaidha.
Kuna watu ambao hawaelewi, anasema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayependa kwa shetani akampi Yunus kwa watu ambao hawaelewi, akizungumzia
Sababu mwanadamu ambaye anayeweza kubadilika isipokuwa matashi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye angeweza kwenda baada ya kwenda ndugu yangu, sababu ambazo kuwa na moyo mgumu, kuhusiana na nyayo leo hii
pia hakumsahau Nabii
kuangalia sababu ambayo inapelekea Mwenyezi Mungu
ambayo ina ibada ya kwenda uamini ya kwamba
Mtume alayhi salatu wassalam.